Shangaa watu wa opposition sasa, wale wa NASA, wale viongozi wa upinzani saa hii wana sponsor conmen, vijana, kila watu kupinga finance bill ya saa hii. Mimi ninataka kuambia hawa, finance bill itapita na itapita next week. Na itapita kwa sababu hiyo finance bill ndio itanipa kama mjumbe wa Kipkelion ile pesa nitafanyia naye wananchi wangu kazi kule nyumbani. So kama wewe unaniambia angusha finance bill, wewe ni mjinga, unakaa kwa kona yako. Namba mbili, ili gharama ya maisha ikue ghali ni madeni ambaye Rais Uhuru Kenyatta alichukua kiholela kule China. Hiyo pesa haikuwa ya Mama Ngina na haikuwa ya baba yake Jomo Kenyatta. Hiyo ilikuwa deni ya Wachina, lazima ilipwe. Makosa tu inalipwa wakati William Ruto ni rais. So watu wa upinzani, wakati we are clearing your mess, keep off and keep quiet. Kwa sababu nyinyi ndio mumeweka hii nchi kwa hii shida ya madeni. Ile pesa mlimaliza kukopa, mkapeleka pesa ingine BBI, mkadance naye reggae mpaka mkaangushwa na William Ruto. Sasa hii mnafufuka na hakuna mpali mnaenda. So tunataka ieleweke, sisi tunapitisha finance bill kwa sababu wananchi wa Kenya wanataka maendeleo kwa rais na wabunge ambao wamewachagua. Unaonita?
Jana tulikuwa na viongozi wote ikiongozwa na waziri wa fedha akisoma budget ya 2024-2025. Nataka kusihi viongozi wote haswa wale wa bunge la taifa kushika mkono ile mpango ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu tunahitaji maendeleo. Sisi kama viongozi tulitembea tukawaambia wananchi wa Kenya tunataka kazi ifanyike. Tumepanga mambo ya shule, tumepanga pesa ya kwenda mashule, tumepanga pesa ya kwenda kwa barabara, tukapanga mambo ya hospitali. Mwezi wa 7 hii inakuja, kuna ile program ya SHIF ya kutoka NHIF iende kwa ile program Mheshimiwa William Ruto amepanga. Tunahitaji pesa. Juzi wote tumefikiwa na viongozi wa budget wakienda kupata maoni yetu. Tuwape nafasi waweze kutuandikia ripoti, wiki ijayo wapitishe budget, tupate pesa ya kukuja kufanyia maendeleo wananchi. Wale wengine wenye wanaongea ni kazi yao, kwa sababu ukiwa upinzani kazi yako ni kupiga debe ama kupiga siasa ya kuweza kuharibu mambo ya serikali. Lakini kwa upande wetu tunasema tunataka pesa iende ifanyie wananchi kazi, na hiyo ndio kazi tunasema tunafanya. Na nataka kuwaomba viongozi haswa National Assembly, next week ikifika, fanyeni ile kazi mnafaa kufanya, pitisheni, tunahitaji pesa ikuje ifanye kazi ya wananchi. Hiyo ingine yote tunasikia tunasema serikali kuna malumbano kwa chama ya UDA, sijui mara nini, sijui mara nini. We are focused because we want development. Siasa bado 2027 bado ni mbali. Wakati tuko sahi ni kupanga kazi, kupata pesa, kutimiza yale mipango ya wananchi. Hii ingine hii tutawacha tuseme baadaye itakuja. Chama ya UDA ilipangwa na bado iko imara. Saa hizi tukiongea, viongozi wote walipanga vile mpango ya election ya chama itaendelea. Na hiyo ndio kitu ile tuko nayo saa hii. Kwa hivyo tafadhali mtuache tupange kazi, tufanye kazi vile tulipanga mwaka jana, tufanyie watu wananchi kazi. 2027 itafika na tutapiga siasa.
Hasa viongozi wetu hao wa National Assembly kuambia mambo ya finance bill, msidanganywe na hao wanafiki wa Azimio. Ile shida ambayo tunapambana nayo siku ya leo, waliokopa pesa kwa kiholela na wakakula kwa kuimba reggae na BBI, sio wengine, ni hao watu wa Azimio wakiongozwa na huyo Kalonzo Musyoka ambaye anapiga kelele siku ya leo. Hao ndio waliharibu pesa ya Kenya, wakachukua madeni kiholela. Ndio maana inabidi kwa sasa tuweze kufanya ile kazi ambaye inaitwa kuchukua ushuru ili tuweze kulipa madeni hiyo ambaye hao walikopa vibaya. Na kama wewe Kalonzo kweli uko serious kwa vile unasema ati hii finance bill iangushwe, Ati sababu unasikia uchungu kwa niaba ya Kenya. Wewe anza na kuachilia mshahara yako ile ya pension unalipwa, ndio tujue kweli umesikia uchungu na wananchi wa kawaida. Sasa sisi tutaamini kweli wewe uko serious. Huwezi kuwa unachukua mshahara zaidi ya milioni 1 alafu unatuambia ati oh, mambo ni ngumu. Mambo ni ngumu na wewe ni mmoja wa wale unaletea uzito kwa wananchi wa Kenya. Watu wawache unafiki bana. Hii pesa ambayo inachukuliwa si ya kukula mandazi na chai, ni ya kulipa madeni ambayo mlikopa na mkachezea rege. Kama ulikula hii serikali ama hii mambo ya madeni ni kama hoteli. Kama unataka kupambana na bei, unauliza kwanza kabla hujakula. Ukishakula, risiti ikikuja, lazima ulipe. Usipolipa ni kuchonga viazi. Na hatutaki Kenya ichonge viazi. Kako imenwe chorwenyu. Mako.